Na labda kuna faida zipi za hii infaq?
Naam, fawaid zipo nyingi sana. Kama tunavyoona Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapotuamrisha kitu lazima kutakuwa kuna faida ndani yake, na pia atakapotukataza kitu kutakuwa kuna faida pia ndani yake tutakapojiepusha na kile tunachokataza.
Faida ndani yake. Naam. Ndani yake. Naam.
Sasa tukiangalia faida ya infaq, tunakuja katika hadith Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, ya abdi anfiq unfiq alayk.
Naam.
Kwa hiyo hapa tunaona kwanza kuna amri ambayo nini tumeamrishwa tufanye kile kitu, na kama nilivyotangulia kusema kwamba Allah hatuamrishi kitu isipokuwa kina nini manufaa ndani yake.
Kina manufaa ndani yake. Naam.
Na anasema katika hadithi hii, ya abdi anfiq unfiq alayk, na tafsiri yake inasema kwamba Allah anamhutubia mja wake kwa kumwambia, ewe mja wangu toa na, yani, na mimi nitakutolea.
Anfiq alayk. Nikutoa. Na mimi nitoe. Naam.
Tayari. Hasa hapa mtu anaweza akajiuliza kwamba vipi yani akitoa na Allah atampa au Allah naye atamtolea?
Naam.
Kwa sababu watu wengi wakiangalia katika mujtamaa wetu wanaona mimi nikitoa mali yangu inapungua, kwa hiyo anaona kama yeye hajapata kitu, lakini kumbe hatujui hikma yake.
Napungua. Naam. Hawi
Na miongoni mwa hizo faida kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atakayetoa sadaka ni sababu ya kufutiwa madhambi yake, kama alivyosema katika kitabu chake, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, in tubdu sadaqati fani'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum wa yukaffir ankum min dhunubikum wallahu bima ta'maluna khabir.
madhambi yake. Naam. Naam.
Allah anasema katika aya hii, in tubdu sadaqati fani'mahi, yani mtakapotoa sadaka zenu mkadhidhihirisha ni vizuri. Wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum, lakini mtakapozificha na mkawapa mafukara ni bora zaidi
Khairi zaidi. Naam.
Wa yukaffir ankum min sayiatikum, na pia kutokana na sadaka mtasamehewa nini madhambi yenu.
Madhambi yenu
Wallahu bima ta'maluna khabir, na Allah anajua kwa yale yote ambayo tunayatenda.
tunayatenda. Naam.
Kwa sadaqallahu alazim. Kwa hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha faida nini infaq, kwamba wewe ukitoa unasamehewa madhambi yako yote.
Ya infaq. Naam.
Tayari. Na pili pia katika fawaid, Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba dawu mardakum bisadaqa, yani ponyesheni magonjwa yenu kwa kupitia nini?
Alayhi wasallam. Bisadaqa. Kwa kutoa sadaka.
Sadaqa.
Naam.
Na hapa tunaona kwamba wewe unatoka unaenda kumpa mtu ambaye anahitaji, ima fukara au mtu wagonjwa, na unaenda kumpa huyule, pengine vile ukimpa anakuombea dua.
Maskini au mgonjwa
Kwa hiyo ile dua anakupa ni sababu ya wewe kupata shifa na pia kuondolewa na masaibu mbalimbali.
ya kupata shifa. Naam.
Na pia faida nyingine hii inakuwepo katika mujtamaa sana kwamba ta'lif qulub alfuqara wal masakin, wewe utakapompa yule fakir, yani tutegemee sio fakir, tuseme wewe tu hapo anakuja mtu anakupa kitu kama ni hadia tu, vipi itakuwa moyo wako?
Naam. Nitampenda.
Na lazima mtapendana. Kwa hiyo na wewe yule aghnia atakapotoa kitu akienda akampa aliyekuwa maskini au anayehitaji, lazima kutakuwa kuna nini, ataweka mapenzi baina ya yule fakiri na yule aliyempa.
Naam. Mapenzi. Naam.
Na kwa hiyo hizi ndio istifada ambazo zinapatikana katika infaq. Zipo nyingi sana lakini
Muda huruhusu. Shukran ukhti Miza.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.